Taarifa ni kweli kifo kimetokea alfajiri ya leo, lakini mpaka sasa hivi bado hatuna taarifa endelevu. Kwa hiyo nadhani tuendelee kusubiri, tutatoa taarifa kama tunazika lini na taratibu zipoje, ila mwili wa marehemu upo Kibaha.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaelekea Kibaha kwa ajili ya kujua taratibu za kifamilia.
Labda kwa taarifa za awali ulizozipata wewe, ulisikia labda kama mchekeshaji mwenzako au msanii mwenzako kwamba labda anaumwa kabla kusikia taarifa za kifo?
Nilipata taarifa za kuumwa kwake kama wiki 3 nyuma hivi. Alilazwa Amana, tukapambana, akatoka Amana, akarudi kuendelea na majukumu yake. Kwa baada ya hizo wiki 3 sikusikia taarifa nyingine zaidi ya kifo. Sasa alivyotoka Amana akawa anaendelea na shughuli zake. Unajua ugonjwa ni siri ya dokta na mgonjwa mwenyewe na familia ambao watu wa karibu kabisa. Mimi ni mwanatasnia tu mwenzie, yani sikuwa na ule ukaribu wa ndani kabisa, ila nilikuwa ni kama msanii mwenzie wa comedy. Kwa sikuweza kujua alikuwa anasumbuliwa na nini.
Okay, labda kwa taarifa zaidi kuhusiana na msiba ulipo na ratiba mazishi iko vipi, unaweza kuambia labda wananchi wanaokusikiliza sasa hivi?
Taarifa za kuzika msiba ulipo bado, kwa sababu amefia kwa dada yake Kibaha na yule ni mtu wa Mwanza. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa msiba ukaenda Mwanza, lakini ndio saizi wasanii tunatoka tunaelekea Kibaha. Kwa nadhani tukishakaa na familia, familia ndio waga inaamua. Sisi ni wasanii tunatoa taarifa, lakini wanafamilia wenyewe ndio wanaamuaga wao. Kwa hiyo wanafamilia watakachokipanga juu ya msiba wa msanii mwenzetu tutawajulisha tena kwamba kama tunazika wapi, ni lini na vipi na vipi. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kama hivyo watu wa habari mnavyotupigia, tutawapa taarifa zaidi. Ni msiba wa taifa. Erick alikuwa na mashabiki wote na mimi tuwashukuru, asante sana.